Eti leo una miezi 3.
Nimeona Engineer Hersi ilibidi ashuke jukwaani kuja
Akaenda kumgombelezea. Kwa sababu injinia ni mstaarabu. Katika watu ambao ni wastaarabu viongozi, yule mmoja wapo, ni mstaarabu sana yule bwana. Bado hujanielewa. Katika nchi hii kuna viongozi wastaarabu. Yule naye ni mstaarabu sana. Sijui tabia zingine huko, lakini mimi ninapomjuaga hakuna kiongozi ambaye ni mstaarabu kama injinia. Kwanza sijui kama kuna mtu kagombana naye yule bwana. Sidhani. Ni mtu mstaarabu sana injinia. Mpaka akashuka akawa anamshika jamaa, anatokea hapa kwenye kwapa hapa. Yaani bosi wako anakuambia tulia, hutaki, anatokea kwenye kwapa hapa, anatokea hapa. Bado anataka kurudi kupigana. Hasira gani ambazo haziishi? Yaani injinia akashuka kwenye jukwaa, kamshika hivi tulia, anatokea humu. Yaani kuna saa akatokea kwenye miguu, anapita kwenye miguu. Injinia ambaza nyamaza, nyamaza, nyamaza ndani huyu. Usifanye vurugu. Shida. Hapo eti anapewa miezi 3 eti, yaani mechi tatu. Hii sijui. Sijui labda inawezekana anatoa nusu nusu. Wametoa nyingine watatoa kesho. Nisimalize maneno. Leo wametoa mechi tatu, kesho watatoa nyingine. Kwa sababu kama maneno kesho akamaliza. Inawezekana bado hajamaliza.
Bana, tumalize kabla sijaondoka hapa. Bana, nyinyi bana mashabiki wa Simba ni mnaonekana kukithiri kwenye vitendo vya utovu wa nidhamu. Maanake ndio comment zinasema hivyo. Tunapozungumza klabu yenu ama klabu yako wewe mchungaji, faini ya milioni 10.
Wewe tuende kwa kifupi tu, usisome ndefu. Si mechi na papa na Pamba. Sasa pale kuna watu wengine wanatoka Sengerema. Wengine wanatoka Geita waje kuiona Simba. Kwa hiyo lazima warushe makopo. Kwa hiyo ile sio kusema watu ni watu wa Simba, ile ni washabiki. Sema mchezo ulikuwa kwetu, lakini mashabiki, kuna mashabiki wengine hawana ustaarabu ndio waamua kufanya vitu kama vile. Lakini usiseme mashabiki wa Simba. Inawezekana ni washabiki ambao ni wa Yanga. Unajua kwa sababu kwa watu wengi. Kama kurusha nani makopo. Kwani mnakimbilia Simba Simba? Kwani timu zingine hamna?
Ule mchezo mashabiki waliingia tofauti tofauti.
Sasa ndio hiyo sasa wanafanya mchezo ambao sio wa kwako unaufanya vurugu ili waonekane wao wabaya. Sasa si mipango tu. Kila kitu Simba Simba Simba. Yaani kitu kibaya Simba Simba. Hii swala la Diarra ile ingebidi ingekuwa Simba hapa. Kipa wetu tungemsahau mpaka msimu unaisha. Yeye ingebidi tusajili upya. Sasa bahati mbaya sio Simba, ni Yanga. Yanga unaona mechi tatu tu. Mechi tatu kama mtu hajafungiwa tu.
Sasa Yanga ukisema hivyo mimi ndo nauliza Yanga kina nani wao?
Sasa mimi unaniuliza mimi? Yanga ndio tabia zao, ndio mipango yao wanaofanyaga. Watajua wenyewe na Mungu wao. Yanga kwani wapo? Kwani kwenye kutoa adhabu wapo? Wao tutaona kwenye matokeo tu bwana. Sasa sisi tunalia na vingi ndugu yangu, nikivitaja hapa mwandishi wa habari utalia kama siku ile ulivyolia.
Tutajie.
Usio kalia kama siku ile ndio kwamba nakusikia usio kalia.
Hapana, tuendelee kuzungumza.
Kwa sababu uko kutoa machozi. Yule jamaa alikataa ile goli la Simba yule, linesman. Sasa alikuwa mkavu kabisa. Kamsogelea hapa. Anaitwa Kachui, si Kachui yule, kamsogelea bwana.
Nasoro Mwinchui.
Bwana goli mwenzangu, anakwambia mimi naona sio goli. Akaambia bwana goli. Akagoma kabisa. Sasa ile goli wakatalie Yanga hapo anahitaji ushindi, alafu yule ndo akatae yule linesman. Moja kutoka uwanjani, pili kutochezesha jumla. Lakini angalia adhabu yake ilipofanyika yeye. Kafungiwa si miezi 3. Hakushushwa daraja. Maana goli la maamuzi la kuwapa pointi tatu mtu akushushwa daraja. Mtu leo hii kashindwa kutoa tu kadi, kapigwa miezi 3. Kashushwa daraja. Lazima nani? Referee. Bado hujanielewa. Tunaenda usio tuende kidogo kidogo. Aliyesababisha Simba isipate pointi tatu ambapo bodi ya ligi nayo ilikuja, bodi ya ligi ya kukiri kwamba goli kwa halali. Amefungiwa tu. Aliyekataa kutoa kadi kumpa Diarra kashushwa daraja. Umeona sasa vitu viwili tofauti hapo? Ndio nakueleza hayo. Mwalimu kafungua mechi tatu, kosa lake la kawaida sana. Aliyepigana na mwamuzi na kutoa kidole cha kati kapigwa adhabu sawa na mwalimu mechi tatu. Sasa unaona vitu tofauti. Mimi nakueleza vitu, unaona vitu tofauti hapo. Kwa kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo sio fair. Sio fair. Goli letu lile mpaka leo wana Simba liko moyoni goli lao, pointi zao zile tatu. Yule bwana kafungiwa na kushuka daraja. Kwa nini sasa maamuzi ya watu mtu kaumiza watu wengi, kwa nini sio daraja? Kosa la kidole cha kati na kosa utakupiga maamuzi ambayo ni hatari, eti ndo kosa ambalo linasababisha mtu ashushwe daraja. Hii mbona haijakaa sawa? Simba tunaonewa na mengi. Kwanza hata usitukumbushe ukaanza kulia kama kipindi kile, sio kalia. Tambo ambayo kufunga goli la mkono.
Wewe ulikuwepo hiyo.
Hamisi Jocelyn Tambwe, meneja wa Singida Black Star kwa sasa hivi.
Goli la mkono limefungwa ndanda na masaa 72 kwa mbele ni goli.
Ile mechi ya nani na Ibrabaka ilikuwa wapi?
Baka akaja akafunga goli la mkono tena.
Ilikuwa wapi? Mbeya.
Sio kwa na Prison, sio kwa na nani, akafunga goli la mkono. Na likahesabiwa goli. Acha hilo. Acha nakumbusha sasa tukafungua makaburi sasa. Kafungua makaburi hapo. Goli la mkono ambalo alifunga Baka likaruhusiwa ni goli. Yanga mpira umewahi kutoka nje ya chaki ukaingizwa ndani na Yanga akaenda kupata goli. Wewe unakumbuka hiyo mechi? Utakufua mmengo za kulia hapo. Ndio maana kama kuacha kama unaona machozi yatakutoka. Hiyo ndio nakueleza hali halisi jinsi ilivyo. Hii adhabu iliyotoa Diarra sio sahihi. Alistahili afungiwe miezi 6 na hiyo milioni ngapi hiyo? Yaani ligi hii inaisha sicheze. Hata kesho atarudia tena. Si mechi tatu tu. Hiyo mechi inayofuata atakuwepo.
Atakosekana mechi na Prison, atakosekana mechi na Pamba Jiji na mechi ya CRDB Federation dhidi ya TMA.
Basi. Mechi tatu tu. Makosa yaliyofanya.
Mechi yenu atakuwepo.
Maybe sijasema mechi yetu hata awepo. Mimi nachosema kwamba walichofanya bodi ya ligi kutomfungia miezi 6 ni makosa sana. Na haya mambo haya kama ndo hivi, haya mambo yatajirudia sana. Yanga kiboko. Nimeonyesha mikono. Diarra mechi 3 kwa matukio yale. Sina swali. Na hii ni aibu tu kwa sababu watu wamesema isingekuwa aibu hii asingefungiwa.
Bana,
Narudia tena. Refari aliyesababisha kutompa kadi Diarra kashushwa daraja. Kashushwa daraja. Aliyefanya tukio la kufa mwaka na vyombo vya habari vyote vimeripoti kutaka kupigana kupiga mwamuzi kafungua mechi 3. Sasa ndio utajaza mwenyewe. Hiyo ndio hali halisi ya mchezo. Leo sio kuzungumza maneno.
Rudia.
Nasema hivi, narudia mara ya mwisho. Aliye sababisha kutotafsiri sheria 17 za soka akashindwa kutoa kadi ya kumwadhibu Diarra kashushwa daraja. Sio hivyo? Aliyetoa dole la kati. Sio unaelewa? Dole la kati na kutaka kumpiga mwamuzi kafungua mechi 3. Si tumalizie hivyo sasa, tafanya nini? Mechi 3 zimefungiwa basi. Hizo mechi.
Labda kuna wanasemaga makosa huwa yanatofautiana uzito.
Inawezekana labda ile la dole la kati la kawaida ile la kawaida. Kumpiga mwamuzi sio issue. Ndio hivyo. Kwa sababu inawezekana kosa lake likafanana sawa na mwalimu aliyefungua mechi. Haiwezekani. Hili ndio basi tena. Siku tunaishia kulia.
Bana sawa. Sasa tumalize. Zungumza kama mdau wa soka.
La kuzungumza maombi kesho kwa ajili ya wachezaji watatu wa Simba. Wachezaji watano wa Simba kama tuliowataja. Libasse kesho tunamuombea Ijumaa na Jumamosi kuamkia Jumapili. Libasse. Hiyo ndio habari ya mjini hiyo. Dirok ndani ya maombi. Sio umeelewa? Oura ndani ya maombi. Kibabage ndani ya maombi. Sio umenisoma mpaka hapo? Na Innocent
Loemba.
Yeah. Wale tunawaombea kesho Jumapili tunaweka kwenye madhabahu ili wasipate injury tena. Hata unywele huu mmoja huu hautajikunja kwa wale watu. Narudia tena. Maombi yanaanza kesho kwa ajili ya watu watano tu ambao hao dalili zinaonyesha wanataka kuumizwa muda wote. Sasa sisi tunaweka chini ya madhabahu kama kipindi kile tuliweka chini ya madhabahu kipindi kile wachezaji wa kina nani? Wachezaji wa Simba Sports Club au kipindi cha kocha aliondoka huyo. Yeah. Wachezaji watano tuliweka chini ya madhabahu mpaka tukaenda finali kombe la shirikisho. Safari tunawaombea tena asiumie hata huyu mmoja, baada dalili tushaziona. No, na wale bata sana na maombi tutaendelea nao sana. Wacha wale starehe na maombi tutaendelea nao sana. Tunafunga kuanzia leo jioni mpaka Jumapili asubuhi. Hiyo ndio habari nitakayoendelea nayo.
Bana, mimi nimeondoka.
Na hii habari bwana, hii ni muhimu sana hii. Sikiza kwa makini. Hii habari ni muhimu sana. Tunaenda kuombea wachezaji wetu watano. Atakayekuwa tayari ataanza maombi leo usiku mpaka Jumapili. Wachezaji watano wasio kaguswa na injury yoyote. Maana dalili tushaziona. Ili tukichukua ubingwa tuchukue ubingwa mtu akiwa sio mgonjwa, asiwe injury. Kwa sababu ubingwa mwaka huu ni wa kwetu. Na hakuna mtu akutuzuia.
Bana, kabla sijaondoka tumalizane na Mpaka sasa una taarifa gani kuhusu Jonathan Sowah bwana? Tulia tukamsahau bwana.
Hayo swali kwa uongozi. Uongozi wenyewe ndo wamesijua. Hilo siwezi kuzungumzia. Mimi niko chini ya uongozi.
Yaani huna taarifa yoyote?
Hilo sina taarifa yoyote. No comment. No No comment.
Taarifa unazo lakini no comment.
Issue nzima ndio hiyo, watu watano wa kufanya maombi, kuwaombea wasije wakaumia, wakazurika, wakapata injury yoyote.
Bwana,
Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu awabariki wachezaji wote wa Simba. Mungu waepushe na balaa, uwaepushe na nuksi, uwaepushe na vikwazo. Wachezaji wote wa Simba, hata mmoja asipate injury, kuanzia kipa mpaka namba 11 mpaka reserve wote, kama Simba ilivyokuwa mmoja sasa hivi. Mungu endelea kuibariki Simba, umoja wao uendelee. Simba nguvu moja. Mungu ibariki Simba Sports Club. Amen.
Madini matupu haya. Shukrani sana.
Asante sana.